Chadema imemaliza engwe ya pili ya maandamano mkoani wakiibua mambo manne likiwemo jambo la muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ugumu wa maisha, tume ya uchaguzi na katiba mpya. Maandamano sasa ni matokeo ya azimio la Mtwara yaliyofikiwa katika mkutano wa kamati kuu ya Chadema iliyoketi Machi 2024 mkoani Mtwara na kuazimia yafanyike mikoa yote nchini kuanzia Aprili 22 hadi Aprili 30, 2024. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe aliyetembea zaidi ya kilomita 117 alianza kuongoza maandamano Bukoba mkoani Kagera Aprili 22, kisha akaenda Kahama, Geita, Bariadi na mkoa wa Shinyanga. Alienda Musoma, Mara, Sengerema, Mwanza na baadaye Tanga na kuhitimisha Moshi mkoani Kilimanjaro. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu alitembea jumla ya kilomita 50 akianzia Babati mkoani Manyara Aprili 26, kisha mjini Singida, Dodoma, akimalizia Morogoro. Hoja ya muungano ipoje? Akiwa wilayani Babati, Lissu aliibua hoja ya muungano kati ya Tanganyika pamoja na Zanzibar, akisema japo umetimiza miaka 60 umejaa dosari. Alihoji sababu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka upande wa Zanzibar na kutoa amri zinazoathiri upande wa Tanganyika wakati Zanzibar kuna rais wake na Watanganyika hawana haki wanapopata wa Zanzibar. Unaweza kutoka alikotoka akaja akawavuruga watu huku. Kusingekuwa na huo muungano asingefanya hivyo kwa sababu asingekuwa rais wetu, alisema Lissu. Airudia kauli hiyo akiwa mkoani Singida, Dodoma pamoja na Morogoro. Hata hivyo, waziri wa habari, mawasiliano, teknolojia ya habari Nape Nnauye akiwa bungeni Aprili 29, 2024 alimjibu Lissu akimtaka aache ubaguzi wa kauli hiyo. Leo anatokea tu mwanasiasa kwa kutaka tu madaraka. Yuko tayari kuligawa taifa letu, na anasema kwa kusisitiza, huyu ni Mzanzibari, huyu ni Mtanganyika. Tukiruhusu haya tutataka kuligawa taifa letu. Licha ya kujibiwa suala la muungano, pia alijadiliwa na Mbowe alipohutubia mkutano wa hadhara mjini Musoma, akisisitiza msimamo wa chama hicho kwa kuwa na muungano wa serikali tatu. Naomba watuelewe vizuri, sisi ni kwamba hatutaki muungano, tunautaka na tunaupenda, ila tunataka ni utaifa wetu utambuliwe kama hivyo kwa wenzetu, kwa sababu wao licha ya kuwa ni wachache, lakini wana serikali yao, wana bunge lao na wana rais wao. Sisi vya kwetu viko wapi? Hayo alihoji mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Sasa likaja swala la katiba. Katika mikutano yao Mbowe na Lissu walisisitiza mabadiliko ya katiba ili kupunguza madaraka ya rais. Alihutubia mkutano hadhara Bukoba mkoani Kagera Aprili 22, 2024. Mbowe alieleza kukerwa na kauli ya baadhi ya viongozi wa serikali na chama kilichopo madarakani kuwa kila fedha zinazotolewa kwa ajili ya maendeleo nchini ni za Rais Samia Suluhu Hassan. Lissu akiwa mkoani Morogoro alisema katiba ikitoa utaratibu unaowapa hawa wenye madaraka mamlaka ya kufanya wanavyopenda, matokeo yake ni kwamba walioingia madarakani wakiwa wema wakajikuta kwamba wanaweza kujihatarishia bila kuhojiwa na mtu, watajihatarisha zaidi. Ugumu wa maisha pia nao haukusahaulika. Akiwa mkoani Dodoma, Lissu alisema kuna uhusiano wa katiba mbovu na ugumu wa maisha unawakabili wananchi. Alisema katiba imempa rais madaraka makubwa yakiwemo ya kutoza kodi, kupanga kikokotoo vinavyolalamikiwa na wananchi na hatimaye kuwafukarisha. Mimi ni Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Leo nimekuletea tathmini fupi tu toka maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yawe yameanza kwa angwe ya pili hii ambayo yamefanyika mfululizo kwa siku 7. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.